Sababu nimeshanusurika kwenye vifo vingi sana. Mimi mpaka mkono wangu hapa una chuma, umeona kidole changu hichi kimevunjika hichi, umekiona kidole hichi nilipigwa nyundo, ilikuwa inakuja kichwani, nikaizuia hivi.
Ikabidi uzuie.
Ndio ikaja ikapiga pale kikavunjika kabisa hivi. Sasa nilipigwa kwenye mkono sana, hati na mfupa si tofauti.
Of course tofauti.
Kwa hiyo nikavunjika hapo na hapo hapo na mavyuma tena nikaekwa tena jela. Msegelea. Kila siku natibiwa, napigwa hospitalini, narudishwa, narudishwa, narudishwa miezi mitatu. Waliokuwa wanafuatilia kesi akasema mimi nimemsamehe. Kwa huruma yake ndo nikatoka.
Yes, ni siku nyingine tena katika kipindi cha mitaa yetu cha FGA TV na mimi ni Kiepo Benedicto. Leo tupo katika mtaa wa Mwatano, tunaye kijana ambaye ametufanya na ametusukuma kufika kwake kufahamu nini ambacho amebeba katika mtaa, nini ambacho anataka kushare na sisi. Karibu sana katika kipindi chetu. Mimi ni Kiepo Benedicto. Yes, kama ambavyo nimekuambia tupo katika mtaa wa Mwatano na hapa ninaye kijana ambaye ametusukuma kutoka ofisini mpaka mtaani katika kipindi chetu cha mitaa yetu. Kubwa zaidi tunataka kujua mambo mengi ambayo yanahusu mitaa. Yapo ambayo yamejificha, wewe uyafahamu. Kupitia kijana huyu ataweza kutueleza mambo mengi mengi sana ambayo bila shaka baada ya kipindi hiki wewe utakwenda kujifunza vitu vingi sana na utaelewa mambo mengi sana kama kijana mpambanaji, kama kijana mtafutaji, kama mzazi pia. Watoto pia wanapitia mambo mengi sana. Kwa kijana hapa tunaye ataenda kujitambulisha, tutapiga naye story mambo mengi ambayo yanahusu mtaa. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Uzima upo?
Uzima upo.
Ududu?
Ududu unyama ni mwingo sana.
Ududu mwingi. Fresh bwana. Mtazamaji wa FGA TV wakati huu pengine natamani kukufahamu. Unaitwa nani, jina lako?
Ya, mimi naitwa Muhammad Alfani Limo.
Okay.
KA na majina kibao zaidi ya 10. Kuna Bazazi, Bazonga, Protect Your Neck, Talk to Me Nice.
Okay. Okay.
Na majina mengi sana, mengine sitaki hata kuyataja, na majina mengi sana.
Bazazi, Bazonga, Talk to me nice, protect your neck. Bwana, haya ni majina ya jamaa. Unajua haya majina umeyataja hadi nimesahau jina lako halisi. Jina lako halisi tena?
Jina langu halisi ni Muhammad Alfani Limo.
Muhammad Alfan Limo, protect your neck, yeah, talk to me nice. Haya ni majina ambayo Muhammad Alfan Limo anayo na ametusukuma sana mpaka kuja kuzungumza naye. Yes, mtu akikutazama bila shaka miongoni mwa vitu ambavyo pengine anaweza akajiuliza pia akatamani kufahamu Muhammad Alfan Limo, protect your neck, mtaani wewe Bazonga, mtaani unajishughulisha na nini hasa?
Da, mimi mtaani kwa sasa sina mchongo wa kujishughulisha. Nipo naishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ila mchongo wangu ambao mimi naupenda mimi, mchongo wangu mimi ni designer, mzee wa kuvalisha watu.
Okay.
Mimi ni mzee wa kuchagua kodi kali. Endapo nikiwa na msingi Mungu akijalia hapo mbele, mimi ni designer. Naweza nikamvalisha hata msanii.
Okay.
Yani anavaa na bana hapa kodi hizi kutokana na shughuli hii, vaa hivi, vaa hivi, vaa hivi.
Uhakika. Okay.
Ya, mimi ni designer.
Okay. Bazazi hapa anakwambia yeye ni designer mkali, kama akipata support wakati mwingine anaweza kuwa na future iliyokuwa bora kwa siku za usoni. Mpaka sasa Bazazi, pengine kuna mtu umesema unataka kuwa designer. Vipi kuhusu elimu yako?
Da, elimu yangu kusema ukweli mimi darasa la 7 nimemaliza 2012 shule ya msingi Mnadani.
Okay.
Matokeo yalivyotoka nikafeli. Nikaja nikafaulu second selection. Yani nimeonewa huruma. Na shuleni form 2 nikafeli ndo nikaacha hapo hapo shule. Shule.
Wewe binafsi kwenye upande wa elimu, unajua kuna mtu anakubali kabisa kwamba mimi bwana kwenye elimu huku sipo kabisa. Wewe binafsi hujawahi kujuta au na wewe unajiona kwamba ni mambo tu ambayo kwenye elimu yalikukwepa kidogo?
Yani kiukweli mimi mwanzo mwanzo, yani tangu nasoma shule kuanzia 2000 na ngapi, naanza shule 2005, naanza darasa la kwanza. Mimi nilikuwa tu ni mtu mnaongoza vizuri mpaka nafika darasa la 4 2000 na nafanya vizuri.
Unafanya vizuri.
Sasa huu ukaanzia pale kukutana na mazingira ya watu, vijana ambao tuko nao.
Okay.
Na mimi nilikuwa alafu mimi nilikuwa ni mbishi, napenda sana kujua kitu ambacho sikijui, mimi nataka nikijue.
Okay.
Yani nikijue, nikiwe cha elimu, yani nikijue, nikifahamu.
Okay.
Sasa kitu kama hicho ikaja, sasa nikaja kukutana na masela. Sasa kila kitu napenda kujua.
Yes.
Kwa hiyo mwanangu nimeona anavuta sigara, naambia wewe blaza, naomba mimi nipige mbili. Zikaanza sigara sigara, mara bange bange bange, mambo yakaribika shuleni.
Mwisho wa siku mambo yaka.
Tena nikaa shule hata siendi.
Okay.
Yaani naaga naenda shule, lakini shuleni shule mimi naiangalia. Pale pale kulikuwa kuna bwawa mnadani, kuna bwawa, kuna mti mkubwa mninga. Kwa sisi tunakaa kwenye mti pale. Tunanyonga mabangi ya makaratasi kipindi hicho. Tena sio bangi, majani ya mfuru. Tunanyonga tunavuta. Gari likazidi kuwaka. Tukaonja na viroba, kipindi kuna viroba, tukakatia kimoja tukalewa watu wote.
Yeah, of course, yeah.
Tukaona hii simu nzuri, shule haina maana.
Shule tu mimi kwanza nilishangaa nimefaulu second selection sielewi.
Wewe mwenyewe ulishakubali kwamba hapa siwezi kutoboa.
Nishakubali kwa sababu mtihani mimi ndo wa kwanza kumaliza.
Yaani wewe ulikuwa kila mtihani unakuwa unamaliza wa kwanza.
Mimi ndo wa kwanza kumaliza. Mpaka mwalimu ananiambia, hebu rudia tena. Nazidi yaani mimi nilikuwa na copy copy tu. Lakini nikashangaa nikafaulu.
Okay. Second selection.
Second selection nikaenda Miuji pale form 1 form 2, nikaachana na.
Kana miayusho. Okay, sawa, umezungumza kitu kikubwa sana. Mwanzoni unasema ulikuwa vizuri tu, lakini baadaye ukakutana na makundi yakakubadilisha. Baada ya kubadilika, wazazi wakugundua kama wewe labda ni umebadilika kutokana na makundi?
Da, yani mzazi ndo mtu wa kwanza kugundua tofauti na watu wengine. Sababu mzazi yeye ndo unaishi naye, ndo amekuzaa na kujua udogoni mpaka ukubwani. Kwa hiyo ni mzazi yani kwanza nikifika ananiambia niangalie machoni. Macho yanakuwa yanakwepa kwepa hivi. Na jicho kwanza nimelegea, nakwambia umevuta, nakuja nakunusa. Unapigwa unapigwa unapigwa, nimesema huyu ni mama anipiga ni huyu, anipiga anifundishe. Ila baadaye nikitoka nishaacha cha nyumbani, nimekiacha nimefuata cha mbele. Cha mtaani. Ndio kama hivyo mdogo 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 tukawa tunajikuta na masela tuendee katia.
Okay. Baba na mama wapo mpaka sasa?
Mama ndo yupo, babangu alifariki 2006. Mimi nilikuwa nipo darasa la pili na miaka 8 hapo.
Okay. Pole sana.
Asante sana.
Kimtamtaa pengine labda tugusie tu soko muhimu sana. Pengine watu wanasema baba huwa anakuwa na msaada mkubwa kwenye malezi ya mtoto, especially kwa mtoto wa kiume. Hii kwako unaweza ukaikubali kwa umri wako mpaka sasa?
Mimi mpaka sasa hivi naikubali kwa sababu mimi mpaka ni baadhi ya ndugu zangu, marafiki zake na baba yangu, kaka zake na baba yangu wananiambia niwe baba yako angekuwepo usingekuwa hivi, ungenyooka. Sababu kipindi kile mimi nanyooka kwa uwezo wa baba naye yupo. Ni baba ndiye alikuwa na binyo la hatari.
Okay.
Mama hapigi sana.
Okay.
Kwa hiyo binyo unaogopa ni yani kila kitu yani kila kitu unaogopa. Ila baba kama angekuwepo mpaka sasa hivi, isingekuwa hivi, isingekuwa hivi.
Kwa namna ambavyo ungekuwa umeswitch. Yeah. Sawa, ni kitu kikubwa sana amezungumza hapa. Talk to me nice, Mr. Protect Your Neck. Kitu ambacho amekizungumza ni kwamba kuna wakati baba anakuwa na mipangilio mizuri sana ya kunyoosha watoto kama hivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Unaweza ukachukua hiyo kama mzazi. Kuna wakati kuna mababa hivi sasa hata hawajui jinsi ya kunyoosha watoto.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Pengine. Sawa, turudi hapa. Umenitajia majina ambayo yamenitishia kidogo. Talk to me nice, lakini ni protect your neck. Haya majina yana nini? Kwa nini protect your neck? Na nini ambacho kipo nyuma ya majina haya?
Tunaanza kwanza na jina la kwanza ni Bazazi.
Bazazi ya.
Hili jina lilikuja tangu udogoni nikiwa nasoma shuleni. Sababu nilikuwa japo nafanya vizuri shuleni, ila nilikuwa ni mtundu, niambii chochote. Yani mimi napewa hela ya shule ila sinunui vitu shuleni, yani nakusubiria pale kwenye mapumziko. Ukishanunua tu mimi niko na wewe nyuma.
Unapita nayo.
Napita navyo. Yani kivyovyote, yani ukibisha na tagi la wanangu huko nyuma.
Okay.
Tagi limeanzia udogoni yani. Basi nikawa sasa nikawa naitoka Nunda hadi nikaenda madrasa kusoma madrasa, madrasa yenyewe inasumbua, napigwa sana na maustazi, nachapa sana fimbo lakini situlii. Basi nikawa sana iko zile sofa za mbele wanakaa watu ambao wana Qur'an wameshaishika.
Kozi ameshika.
Sasa sisi tunakaa nyuma, mimi ikabidi niwe nahamishiwa mbele nikae nao wale ili kusudi nikalive tena nisisumbue.
Ili ukalili vizuri.
Sababu nikikaa nyuma huko mwenzangu kidogo mara konzi, huku kidogo mara nini. Basi Nunda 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 mwisho siku Nunda. Kuna mwanangu mmoja sasa hivi marehemu akanitea au Bazazi, huyu Nunda wapi huyu Bazazi? Basi kama utani Bazazi Bazazi, basi jina limekuwa nalo mpaka namaliza shule, mpaka naenda form 2 nikafeli.
Kubwa mpaka unamaliza shule.
Mimi nasema ni form 4 nimemaliza sababu ni form 2 yangu.
Okay. Sawa, bas, Bazonga ilikuwaje?
Nimemaliza. Bazonga ndio hii sasa mwanangu fani huyo mdizimu ambao sasa hivi ndio alinitia jina la Bazazi. Kaja kukutana naye da, akaniambia sasa kutoka Dodoma mpaka da huku ni Dizonga, wewe tena sio Bazazi, wewe ni Bazonga.
Ni Bazonga.
Basi Bazonga Bazonga mpaka sasa hivi ni Bazonga.
Okay. Sawa, baada ya Bazonga ilikuja Protect Your Neck au Talk to Me Nice?
Hiyo Protect Your Neck ilikuja sababu kuna kipindi fulani katika mambo haya sasa ya uharakati, nimeshaacha shule hapo, nishakaa mtaani, nimesahau kama miaka miwili, 2017 hiyo nilipigwa kisu cha shingo hapa. Umeona hapa?
Say, sad sana, of course naona. Yeah.
Nilipigwa kisu cha shingo. Sasa nikanasemaga mimi kwa sababu tukio ambalo kuja limetokea, mimi nikapigwa kisu cha shingo, acha mimi nijiite kwanza linda shingo yako, yani protect your neck.
Okay.
Form 2 lakini Kiingereza bado kipo. Protect your neck. Na mimi siku moja nitakuja kumchoma mtu kisu cha shingo au chupa, nije nilipize. Ile kaja mshingo kaja kuona niachane nao, haina haja, naweza nikaua sababu nishaenda jela nikapata kesi.
Haina haja.
Kesi nimeshazipata, ile kesi mauaji ni mada, hiyo ni kubwa.
Hiyo ni kubwa.
Hiyo ni kubwa sana.
Bora tupate kesi hizi ndogo ndogo tu.
Sio upate mada. Lakini nikasema hii jina linda shingo yako bado lipogi.
Okay. Sawa, Talk to Me Nice.
Yani ongea na mimi vizuri, ilikuwa kwa sababu ya mchumba. Mchumba kwenye message anaongea kwa ukali sana. Yaani anajibu short. Ukikutana naye hivi hawezi kuongea, kwanza unamshikia mkono anatetemeka hivi. Na mimi sasa ongea na mimi vizuri bidada vipi? Ila mimi kwa siku ya leo mimi simu yako nimeipenda Na wewe nataka niondoke na wewe. Basi nikaondoka naye, ndo akaja kuwa mtu wangu, yani mtu wangu ambaye sikumtongoza. Sikumtongoza.
Yeah, I say. Amenipa historia ya majina yote ambayo amenitajia mara ya kwanza wakati anajiintroduce. Amesema na majina mengi sana, lakini haya ndo ambaye yeye anayakumbuka na majina ambayo yana maana kubwa. Ya, namna ambavyo umenitajia pia umeniambia pia kuna kesi ndogo ndogo of course umeshawahi kukutana nazo. Unaweza kutuambia hizo kesi zilikuwa na nini, za nini baadhi, lakini pia zilisababishwa na nini?
Hii hapo kesi ya mara ya kwanza mimi ndo naenda jela. Hapo na miaka 10 na ngapi? Hapo 2010 na hapo nimemaliza darasa la 7 hiyo. 2012.
Of course, yeah.
2012 hapo na miaka kama 17. 17. Sijua pombe tayari ishapanda kichwani. Sasa nikaa nakula, sisi tunaitaga uchizi, utaila, hizo kitu ndio uchizi au tunaita matairi ya ndege. Yana majina mengi, matairi ya ndege, uchizi, utaila au uwezo, mbandandu, kwa jina lake yule inaitwa Valium. Hiyo ni Valium lakini sasa ina majina mtaani.
Majina mengi ya majina mtaani.
Mtaani. Sasa ile ukiwa ile ni dawa ambayo inamtuliza chizi. Akipewa anatulia. Sasa sisi vijana tunaichanganya kwenye pombe na kwenye bangi.
Okay.
Unavuta huku unakunywa, basi unaweuka mara mbili. Chochote uogope, yani unajua hata mtu ambaye litakupiga ile unaona mimi naliangusha ile.
Kawaida tu.
Ndio maana wengi machizi kibao wamekufa sababu ya Valium. Sasa siku hiyo ilikuwa nimeenda saluni, nikamkuta ndugu yangu fulani bidada, nimemhifadhi kwa jina. Nikamuuliza, "Wewe fulani, huyu ndo shemeji yetu?" Akaniambia, "Yeye ndo shemeji yako bwana." Nikamwambia, "Ah, shemeji mambo vipi?" Shemeji naye jina yake nimehifadhi, alikuwa ana saluni hapo mtaani hapo kwa Mwatano Center, ana saluni. Nikamwita jina lake, nikamwambia, "Ah, shemeji, mimi nakunywaga pombe inaitwa banana, inauzwa 600." Kipindi hicho nichukulia, akanichukulia banana mbili.
Toe basi.
Mimi kwenda pale nikazikata, sijui niko Valium, kila kitu kinashuka.
Yeah, sure.
Nikazikata mbili kwanza, kwanza moja grrrr, kushusha chupa.
Yeah, chap chap yani.
Ya pili, afu tena nikarudi tena, wa shemeji, chukulia tena zingine mbili. Akanambia, "Ah, sio kweli bwana, mimi sina hela bwana."
Sina hela.
Ha? Kaambia una hela, afu kavaa kofia kali, nikamvua ile kofia. Kumbe yule jamaa ana uwalaza hapa. Alafu ni kijana kila ana uwalaza sana, anaufichaga na kofia. Sasa mwamba akamind, kwa nini udogo kanivua hii kofia? Akaja akanivaa. Kunivaa tukaangukia kioo, mlango wa aluminium, kioo kikavunjika cha juu. Kilipovunjika, mimi nikamtolea kisu nikamkata cha kidole. Kumkata kisu cha kidole, akakimbia, kukimbia akanifungia kwa nje. Sasa aluminium huku imevunjika. Afu yeye akanifungia, mimi nikamalizia chini ili nipenye. Nikapiga buti nikapenya. Kupenya nikaondoka. Kuondoka naenda mbele, wazee wakanifuata, sungusungu wakanifuata. Kunifuata akawa nikamata nikawakimbia. Nikaenda mtaani nikachukua nyemba nikalinoa, nikamwambia sana nifuate hapa, mimi nakufa naye. Sasa kumbe wamenizungukia huku kwa nyuma. Mimi naangalia wa mbele, nyuma siangalii, nikashangaa nimepigwa tama, tama pingu pingu kamba kwenye bike dogs. Nikapigwa pale, kesho mahakamani jela. Jela nikakaa siku 21. Nikaja nikahukumiwa.
I say, unajua namna ambavyo umeelezea kitu kikubwa sana ambacho umekisema hapa. Hivi vijana pia huwa wanapitia hayo mambo, unaweza kusema kitu kama hicho. Hii ilikuwa ni historia ya tukio la kwanza. Kuna tukio lingine ambalo lilikupeleka jela?
Tukio la pili moja nilikuta jela. Sasa baada ya kwenda jela, sasa hapo sasa nimekuja nimekaa mtaani, nimekaa kaa, sasa sijui Valium, nilikuwa nakula Valium nyingi. Sasa nikaja tena huko, nikaja nikazingua, nikakimbilia Dar.
Okay.
Kwenda Dar kule ndo nikakutana sasa tena na magenge ambao masela kibao, yani huku ndo kule, huku hakuna masela, masela hapo Bongo.
Na magari of course, dasa kila kitu.
Kwenda kule nikakutana na wanangu, nimekaa nao mwaka mmoja, mwaka wa pili nikaingia kwenye madawa ya kulevya. Sasa nikajikuta navuta madawa ya kulevya. Nikawa navuta navuta navuta, ila katika kuvuta mimi naona sisikii, nikaona sasa nianze kujidunga sasa. Nikaanza kujipiga syringe. Najichoma mwenyewe mimi doctor, hata sasa hivi ukiumwa hapa nakuchoma mwenyewe. Mimi ni doctor.
Dokta, wewe dokta wewe huwezi kunitibu bwana.
Mishipa yote mimi nakutibu, yani kama daktari mshipa akiwa huoni mimi nauona. Nikigusa tu najua hapa kuna mshipa.
Kuna mjiba eh.
Ila mimi mshipa nilikuwa nao mingi, nilikuwa napiga shingoni huku, miguuni, kwenye mapaja. Mishipa ilikuwa inapotea na mishipa yenyewe inaogopa sindano inakimbia. Yes, sababu ile sometimes mtu kukuchoma, kuna wengine wanavuta unga ila kujichoma hawajui. Kwa hiyo mimi ndo nikawa nawachoma. Ukishakuwa unavuta unga lazima uwe mwizi.
Yeah, of course.
Lazima uwe mwizi. Yaani ukiwa unavuta unga sababu wizi si ndio hela ya chapu chapu.
Yeah, kwa hiyo baadaye ukafanya tukio la wizi ambalo likakupeleka jela pia.
Sasa ndo tukio hili ambalo nilifanya tu kwa mdada. Mdada ambapo nilikuwa namlia lada, huyu anafanya kazi M-Pesa Gongo la Mboto hiyo. Tukawa namvizia alafu anapokaa anapajua. Sasa sikio nani tukaenda mpaka pale kwake, yani sisi tukakaa kwa nje. Anarudi na boda boda tu. Boda boda tukamkamata boda boda, tukamfunga kamba. Tukamkamata na yule mwanamke, watu wote tuondoke na pikipiki uongo, majiPLS tutakamata. Sisi tuchukue tulichochukua. Sasa mmoja akanitaja mimi jina. Dada jina langu kumbe analijua. Kule naitoga Wizi, akanijua jina langu. Akasema fulani jana nimesikia jina lake. Kwa hiyo nikuta mimi nishatinga na mahela kibao, simu yake sijauza bado ninayo.
Yeah.
Ndo nikakamatwa nikaenda Stakishari, nikaja nikaenda jela Keko.
Okay. Kwa hiyo ulikaa siku ngapi?
Keko nikaa pale miezi 8.
I see. Sawa, hebu tu kwa kumalizia, maana muda wetu pia unazidi kukimbia sana. Of course una story nyingi afu ni nzuri sana. Kwa sasa hivi kwa story ambazo umetuelekeza na matukio mengi ambayo umefanya. Kwa sasa hivi unajiona ni mtu aina gani? Umeshasahau hayo mambo, umeshabadilika, unapiga tumisha zako za kawaida?
Da, kwa sasa hivi mimi nimeshasahau mambo kwa sababu yani katika hayo mambo japo tu ndio muda unaisha, ila nilikuwa nina vitu kibao sana. Kwa sababu nimeshanusurika kwenye vifo vingi sana. Mimi mpaka mkono wangu hapa una chuma, umeona kidole changu hichi kimevunjika hichi, umekiona kidole hichi nilipigwa nyundo, ilikuwa inakuja kichwani, nikaizuia hivi.
Inabidi uzuie.
Ndio ikaja ikapiga pale kikavunjika kabisa hivi. Daktari akaniambia hichi mimi nakikata hapo Mwananyamala hapo. Hapo nilipigwa Kinondoni Mkwajuni, Moscow pale. Hichi kidole ikabidi kishonwe, kaikiwa chuma, baadaye chuma kaja kichuma fulani chembamba, kaja wakakitoa. Yaani hapo sio ndugu, msaada wa serikali. Yani nilionelewa huruma. Na huo mkono ulikuwa umevunjika, hapa nina chuma sasa sio mpaka nivue. Hapa nina chuma hapa mpaka hapa. Huo mkono ulikuwa umepinda, yani umekaa hivi, yani umejikunja kama kiulizo.
Yote ni kwa sababu ya matukio hayo.
Matukio na yenyewe ni nyundo kubwa. Hii nyundo ndogo, hii kwa nyundo ya ile nyundo kubwa ya kunani fungua maskani yale, manati yake yale. Kwa hiyo mpaka uweke bomba afu ipigwe nyundo pu ndo nati ilegee.
Yeah.
Sasa nilipigwa kwenye mkono sana, nati na mfupa si tofauti.
Of course ni tofauti ya.
Kwa hiyo nikavunjika hapo na hapo hapo na mavyuma tena nikaekwa tena jela. Msegelea. Kila siku natibiwa, napigwa hospitalini, narudishwa, narudishwa, narudishwa miezi mitatu. Waliokuwa wanafuatilia kesi akasema mimi nimemsamehe. Kwa huruma yake ndo nikatoka.
Aise, baada hapo karejea Dodoma. Bila shaka kuna kitu ambacho unakijutia kwenye zile nyakati?
Vingi sana, vingi sana vijutia. Sababu yani kitu ambacho najutia ni ile kukutana na vijana ambao wenyewe wana mambo ya kipumbavu, alafu na wewe yani ujanja wako ukaupeleka kwenye upumbavu.
Wakakuharibu.
Kwa hiyo sasa ujanja ukienda kwenye upumbavu, wale upumbavu wote utakuwa na kusudi tena wewe.
Of course, yeah, sure.
Kwa sasa yani ndio maana kuna blaza mmoja ashaniambiaga bana, maujanja yako ya sasa hivi mimi ndio maujinga yangu ya zamani. Mimi naamini. Kwa hiyo najutia sana kwa vitu vingi yani. Sababu mimi kuna wenzangu ambao nimeskuli nao sasa hivi nikikutana nao wengine wana magari. Wana maisha tena wengine hadi wadogo zangu wako vizuri. Ila mimi ndo nikiona tunaishije sana ndugu yangu mimi sielewi. Sasa kitu hicho mimi kinaniumiza, sipendi kitu kile.
Lakini hujachelewa Bazonga.
Sijachelewa na mimi na imani kwamba nina imani yanaendelea na mimi hapa sio tu Dodoma, yani Tanzania hii siishi, mimi na mipango ya kuondoka hapa.
Mapambano yanaendelea. Mipango ya wapi?
Nataka ni zangu Jamaica.
Jamaica Mambele.
Kama sio Jamaica naanzia South Africa, yani South lazima niende. Alafu ndo niende, sio South kwenda Jamaica ni karibu. Sio fika Jamaica, Jamaica ni kisiwa ambacho ni karibu sana na Toronto, karibu sana na huku New York City, kuna unasemaje Miami Beach, lazima uende kule.
Marekani. Miami. Kwa hiyo ndo mipango ilivyo.
Ndio mipango ilivyo. Hapa nikutafuta tu nauli, pasipoti.
Pasipoti, uvuke South, uende Jamaica.
Sababu nishaye kujaribu kuondoka na karatasi moja inaitwa nini bwana, jina limenitoka kidogo. Kitambo niko nayo kama na 200,000 hiyo kitambo. Tukaenda mpaka boda, tumefika hadi Tunduma. Tunduma tunaenda Msumbiji, sisi tukarudishwa. Tukaambiwa tuna passport ili karatasi, yani sisi tulijaziwa juu juu, kuna vitu ambavyo hatukutimiza.
Havitimia, lakini hujakata tamaa.
Mimi nitaondoka. Wana kesho yenyewe kuna mtu anaondoka yani.
Anaenda South.
Anazake South, Anaitwa Abdulrahman.
Okay, sawa. Tumemsikia Bazonga vitu vingi sana. Wakati wewe ukiwa unafahamu ya kwamba kuna nyakati ambazo unazipitia na huna sababu ya kufight tena, Bazonga hapa, Mr. Talk to Me Nice, Mr. Protect Your Neck, ameeleza vitu vingi sana, amekwambia mipango yake kwa sasa ameshaacha hizo zote. Lakini hapa kidogo nataka nikuulize swali. Huko Jamaica zinakupeleka harakati halali kweli?
Huku ni halali huku sababu kule sometimes unakuta mtu anafagia barabara, unaambiwa unalipwa dola 50.
Okay.
Dola 50 kuja kuchange huku kwetu ni zaidi ya 500,000. Sasa huku nani atakupa kazi ya 500,000 kwa nusu saa kwa kufagia barabara?
Kwa kufagia barabara.
Huku unapewa 10,000 na vumbi na kifua unapata.
Okay.
Lakini kule kifua hakuna, maziwa unazingatiwa, kulala free, yani manyumba kibao.
Yeah. Bazonga bwana, mipango yake ni kuenda kimataifa na huko akaishi maisha mazuri kwa kufanya kazi mbalimbali. Mimi nimembariki Bazonga na bila shaka namwombea awe na mafanikio katika kile ambacho anakiwaza. Sisi ni vijana bwana, sisi ni vijana ambao bila shaka hatuwezi kukata tamaa na vitu kama hivyo. Inawezekana wewe unatazama kipindi hiki wakati huu, unaweza ukawa unajiuliza pengine una nafasi ya kumsaidia Bazonga akapata kazi iliyokuwa nzuri, akapata maisha, kwa sababu kwa sasa amekwambia amebadilika na maisha yake yanaendelea. Unaweza kujiuliza unampata vipi Bazonga? Lakini tu sio kwa kazi nzuri, pengine ni mjanja ameweza kukusaidia kupata michongo mbalimbali, mtu kama Bazonga. Bazonga, tumia nafasi hii kutaja namba yako ya simu kama kuna mtu ana kazi yoyote ile anaweza kukusaidia ili ujiingizie kipato haraka, kwa sababu umeniambia hauna mchongo, si ndio? Yeah, hebu taja namba yako ya simu hapa, mtu anaweza kuvutiwa na wewe ili at least akupe mchongo.
Ya ndugu zangu wa Tanzania mnaotuangalia hapa katika FFG TV, Fountain Gate TV, Yani kwa maisha ya kweli, kwa sababu wanasema ambaye anakusaidia huwezi mjua.
FJTV.
Anakuja kusaidia mtu ambaye sio ndugu yako, yani ametokea mbali, sababu watu kibao wanasaidiana, mtu ametokea huko amesikia. Kama kuna mtu kaguswa na kitu hichi, mimi na namba zangu za simu, ambazo namba za simu ni za dada yangu. Mimi simu ninayo, ila line sijasajili kwa sababu sina NIDA. Nilikuwa naonaga uvivu, nikienda NIDA nakuta watu wamejazana hadi kule, narudi.
Sawa.
Ila namba za simu ni 06 27 52 85 81. Yes.
Ukipiga unampata dada.
Ukipiga unampata dada, yani anaitwa Mariamu.
Alafu sasa dada wamuulizie nani?
Dada muulize. Yani majina yangu yote anajua, hata kuuliza Protect Your Neck, Bazonga, Bazazi. Yani na yote majina yangu anajua.
Sawa, bila shaka umekuwa wakati bora na Mr. Protect Your Neck. Tumekuwa na wakati mzuri pia wa kujadili mambo mengi ambayo yanahusu harakati na maisha ya vijana. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Nikukumbushe tu hii ni mitaa yetu ya FGA TV. Asante kwa wakati wako, mpaka wakati mwingine kuyafahamu yale mengi ambayo yamezunguka katika mtaa. Mimi ni Kiepo Benedicto.